Kitu hapa ati niambiwa ati wewe ni project yangu, sijui ati nimetumwa. Wewe unafanya ndafanywa nini? Ndafanywa nini?
Basi wewe pewa mtoto yako kama mtoto ni wako.
Mimi nataka mtoto. Ni ukweli.
Eh? Eh? Huyu ni Leli, ni rafiki yako, ni rafiki ya huyu, si ndio? Na mlikuwa mnajuana tu hadi beleni, si ndio?
Na ile tuliona hii kitambo akiwa wasichana wakiwa pamoja na huyu.
Kwa hivyo hata katika ile hali ya kujificha ficha hivi, anajua siri yake yote.
Huyu ndo anajua mambo siri yake ya huyu yote.
Basi pena mtoto basi.
Anajua.
Hivyo kujificha ficha karungurungu huko.
Kujificha aje mzaa hivi? Kuficha. Eh,
Eh. Najua wasichana wanajuanaga.
eh.
Ndio.
Eh? Kama ni rafiki yangu.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Mzae anaingia kama unge give a good wife anaingia. Mzae anaingia. Mzae the only man in Africa. The only man. The projects.
The project. Ah, Mr.
Ah, ukaje mzae?
Joshua. Ah, niko salama.
Salimia watu, salimia watu.
Oh, ya.
Salimia hata pale, salimia.
Ah, auntie. Muriithi.
Kiktorora niĩ nawe.
Morio. Ona gaithi.
Tunaulizana nini na wewe?
Sasa I will see you.
Huyo mnaweza
Yeah.
Haya, kuja hapa.
salimiana vizuri sana.
Ah, asante.
Shika mic. Salimia wale sasa. Songa songa sidini hivi. Hivyo sasa.
Nimewasalimu wote. Mimi Mwiruri, babake Muriithi.
Ulisema siku hizi unakaa single sana.
Ah, nakaa single sana. Bibi ya nitoroka.
Eh, uko senior bachelor.
Ah, sio senior bachelor, lakini niko single for now.
Eh.
Lakini bibi atarudi tu. Atarudi tu.
Wanasema ati you tell the project of this man.
Ah, huyu hata simjui. Wanawekelea ile kitu ambayo sio iko.
Eh. Kwa hivyo this is not your project.
No. Simjui.
Shika ongea.
Mimi ni Muriithi, former husband wa Celine. Naona mzee amefika. Nilikuachia. Unasema uko single kwa nini na nilikuachia bibi yangu?
Ya, bibi yangu ni mweni na alienda. Mlienda na kijana, mlienda na yeye. Nilisema tu vijana wanalidai sana na nani?
Na sasa huyu unamlipa hiyo tension kaka umepatiwa.
Na mama zao.
Huyu ni nani kwanza?
Huyu hata simjui.
Hey.
Ndugu yangu
Umjui aje?
Huyu hata simjui.
nimekataza kuniambia mimi.
Umjui aje?
Humjui kwa nini?
Ya, simjui. Mimi simjui.
Humjui aje? Na hii maneno anaingililia ya nini?
Hapo siwezi kuelewa.
Anaingililia nini mzee?
Nimesikia akisema ni yeye baba mtoto.
Ati
Fanya hivi,
Ati ni yeye baba mtoto.
baba
fanya hivi, wacha kuruka mtoto. Jokisi ni mtoto wako.
Ah.
Huyu sasa hata ukimlipa,
Huyu sio my project, nilikwambia hivyo Muriithi.
hii ni project yako.
Muriithi, nilikwambia kitu kama hiyo. Mimi sina project yoyote. Pesa yangu niko na mambo mengi ya kufanya nayo. Sio ati niende nikomboe mtu ati nini.
Na alitoka wapi? Hiyo miaka yote yametoka wapi?
Kama anasema ni yeye baba mtoto, labda huyu kijana yako, huyu bibi yako alikudanganya.
we, kama aibu ilikuingia ilikuingia, wacha kufanya
Kwa hivyo unajua pia yeye ni kinyangalika.
Labda ulidanganywa.
hii ni aibu anasikia.
Si ndio?
Juu niko na
Aibu gani?
Si ndio?
ukweli na niliambiwa na mtoto ndio
Shosho, nimekuambia
Aibu gani?
ule.
hakuna aibu.
Mimi sina aibu mimi.
Hakuna,
Huyu mtoto ni wangu.
Hakuna aibu ananiweka
kuna
Mimi hata
mimi.
aibu unamlipa ili afunikie maneno,
simjui huyu. Anilipe nini huyu? Anilipe huyu.
Nimlipe nini?
Si ni kweli? Si wewe
Mimi simjui huyu.
Akuharibie boma
shosho
Mimi simjui.
Tena anaitwa nani huyu
kijana yako
Mimi
anaingia?
akuwe bila bibi.
simjui.
Songa hapa, songa hapa mama.
Mimi simjui.
Songa hapa.
Hey, pana pana
Uhusiano wenye uko kati
Eh.
Anaingia.
yake na Celine hata mimi sijui.
Wewe simama hapo, wewe kuja hapa.
pana.
Hapo sawa. Ah, songa vizuri, hapo, songa hapo vizuri.
Mambo ko poa, ko poa.
Poa sana. Uko poa.
Umeshinda poa.
Umeshinda poa.
Mpe mic, mpe mic.
Okay.
Shika salimia watu.
Naitwa Nelly, beste ya Celine.
Tuambie, unajua watu sasa nani Espo anasema ama Molizi alisema wewe ndio ulisaidia Espo kushika miguu. Ndio.
Alikuwa hapo nikishika miguu. Alikuwa hapo. Muriithi ulikuwa hapo nikishika miguu.
Najua kuna maneno ingine mnakuja na hii project ya huyu.
Ah, nimesikia imetoka kwa mdomo yako. Ehe, sasa unafaa uniambie ulikuwa hapo nikishika miguu.
Na Nelly, tafadhali uongee ukweli.
Ni ukweli nimekuja kusema.
Sema.
Selina amekuwa rafiki yangu tangu tukue watoi.
Hiyo ni kweli.
Hehe. Hata hiyo mnajua nyinyi wote. Hakuna mtu mwenye ajui hiyo maneno. Esbon ndiye baba ya mtoto. Hata hiyo nilisema tu. Kuanzia kitambo. Nilisema.
Sasa nakuuliza, Esbon. Esbon ametokea wapi na Salin mwenyewe kukuja kwangu kunielezea maneno nikakuja kulete. Wewe mbona wamelipwa hawa? Hawa?
Tumelipwa na nani?
Eh, shosho huwezi danganya.
Ah, tumelipwa
Nakwambia
Najua huwezi
na nani?
amelipwa.
danganya.
Mimi siwezi kuja hapa kuongea uongo.
Na nani? Kuna evidence tumelipwa.
Yeah, mmelipwa.
Ah, kuna evidence.
Mtafuatana nyi wote.
Ah, hiyo evidence mtutolee, mtuambie ndio
Tunafuatana tukienda.
Ni mali yako.
hii mmelipwa.
Ndio wanafuata hawa.
Tumali.
Tunafuatana tukienda.
Haya ni tumali.
Mimi
Sioni hata ile kitu tunaongelea sana kuhusu nini, kuhusu nini, mtoto, mtoto, mtoto nini.
Mtoto ni wa Esbon.
Kila siku, kila saa, kila saa, kila wakati kunipotezea wakati wangu kuja kuongea habari ya mtoto, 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 mtoto na mtoto baba yake kama amepatikana, si amchukue.
Apewe.
Ushahidi umetolewa sasa.
simwambie Selina ampe.
Wewe Celine, kama huyu ndiye baba mtoto, simpatie mtoto wake.
Ndio, ndio. Hiyo ndio nimengoja.
Sasa ati ni project ya nani?
Naona amenyamaza.
Ah ah.
Anajua.
Kama yeye ndiye baba mtoto amejitokeza, patie yeye mtoto yake.
Anajua. Mzee nakwambia mimi sijai kuona. Ni hii mara yangu ya pili kukutana na wewe hapa hivi.
Sasa wanasema ati ni project. Project gani?
Wanasema mimi ni project. Wewe unalipa pesa gani?
No.
Unalipa pesa gani? Wewe uko na pesa ya kufanyia kazi?
Mi pesa yangu ni mingi sana ya kufanyia ile kazi nataka kufanya.
Mimi niko na pesa yangu ya kufanya kazi. Sasa mimi siwezi
Na tumeishi na wewe. Lazima ukue ukijua kila kitu yangu in and out. Therefore, na sana sana mambo ya mapenzi.
kwanza mambo na mapenzi. Lazima utajua nakwambia fulani.
Na kwanza madem sana sana wakiingiana, hata wakienda mahali sema "Eh, huyo jamaa wangu leo amenifanyia mzuri."
Eh. Kweli.
Wanaendanaga hivyo.
Wewe ushaifanyia wako hivyo?
Ah, si hata mimi nilikuwa nikiambia best yangu hivyo. Hata kabla hatujaonana na mama yake huyu Muriithi.
Eh.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unamwambia kila kitu.
As a friend. Kwa hivyo huyo anajua maneno yote.
Muriithi. Muriithi.
Unajua haka kamzai kanataka kujificha hii maneno yote Joshua.
Eh.
Mimi hakuna mahali najificha.
Mm.
Ah ah.
Shosho ya Celine hii miaka yote yako nayo ni mtu wa kukuja studio kutoa panganga kama hiyo, kama Celine hajamwambia.
Sana kama Selina alisema hakumshow. Selina alisema hakumwambia.
Hakuna kitu aliambiwa.
Hivyo si ndio
Aliniambia.
Selina mwenyewe amesema hakuna chochote ambacho alimwambia.
kulisemekana, walisemekana hakusema, hakumwambia kitu.
Walai aliniambia Celine huyu.
Na kwa nini Selina anakataa?
No, who is lying?
Shosho.
Selina amekataa hii mambo.
Who is lying? Who is lying?
Ah, the one is lying.
Ni wewe ama ni Selina anadanganya?
Ni yeye.
Shosho.
Mtoto
Na wewe ukakuwa na nini?
anafaa kuwa wa nani?
Wa mama. Na mama ndiye anajua.
Wa mama. Nani anabeba mimba?
Ni mama.
Kwa hivyo anajua mimba ni ya nani.
Eh.
Basi.
Anajua.
Na akakuja akanielezea. Ndio nikakuja nikawatolea.
Mimba ni yako.
Lakini alisema ni wewe.
Kuna mwenye anadai mtoto. Mimi hakuna mtoto nadai. Kuna mwenye baba anadai mtoto.
Nimekwambia amelipa.
Eh?
Eh.
Kuna kitu inaendelea hapa.
Kuna mwenye ambaye anadai mtoto.
Hapana, hapana,
Mimi nalipwa na
Yes, kama ni wewe ni baba yake, chukua mtoto.
hapana.
mtoto ni wangu.
Tupatie tu hii story tumalize.
Iishe.
Hii story tumalize.
Sasa hii umeanza kupeana mtoto na ni wako.
Hii story tumalize, sio wangu.
Mtoto wako, mtoto huyu, mtoto wa huyu.
Hapana, hapana.
Mtoto ni wangu.
Mtoto sio wangu mimi. Hata simjui. Hii.
Haya, Esbon shika hii mic. Nataka nikuulize maswali kadhaa.
Uliza swali.
Shika hiyo mic nikuulize maswali kadhaa.
Eh.
Kuna hapa miaka 12 tunazungumzia. Si ni kweli?
Yes, Joseph.
Haujakuwa.
Sijakuwa.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Haujaona mtoto wako.
Sijamuona, lakini picha nilitumiwa na anti yake.
Hiyo picha yenye ulitumiwa, uko sure ni hiyo picha? Tupe picha tuione. Tupe hiyo picha tuione, tuseme ndio hii picha ulitumiwa. Evidence, now we are working with the evidence. Kama wewe si project ya mzee, tupe evidence. Huyu mtoto ni wangu, ndio nilitumiwa picha. Tupe.
Yes. Hii ni project.
Alikuonyesha picha.
Yes.
Picha niko nayo.
Iko wapi? Yes, we are dealing with the light things.
Iko kwa simu.
Tupe simu.
Unajua? Angalia hapa, acha nikutolee password.
Toa, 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 toa.
Na hii ilikuwa natumiwa na huyo anti yake. Anti ya huyu.
Na alafu
Lakini kula pesa.
Anti yake
Kula pesa sana.
kula pesa.
Pia nilikuwa nataka picha yenye mmepiga na huyo mtoto. Nione kama ni the same picha. Ama wewe mwenyewe utaiona. Utasema ni ukweli ama si huyo.
Huyu amepiga katuni picha. Ni nani? Ati hii picha ulitoa kutoka kwa nani? Eh?
Na hakuwa anajua.
Selini mtoto wako. Huyu ndio mtoto wako.
Eh.
Huyu ndio mtoto wako.
Eh.
Wewe ndio mtoto wako.
Hii ni katuni Joshua.
Yaani mtoto wangu ndo unaita katuni.
Hebu angalia picha ingine. Hebu angalia picha ingine.
Niko tuna picha moja hapo, ndio nilitumiwa picha moja.
Ndio ujue. Ndio ujue hii ni project ya mzee.
Project gani?
Eh?
Tafuta picha ingine.
Hiyo wakati yako na
Anapiga tudoli.
Ah, Tunazungumzia mtoto.
Ati huyu ni mtoto wangu. Huyu
Tunazungumzia mtoto.
Ati huyu ni Njoki wangu.
Celine, wewe uko sure mtoto wako?
Unaona Ni yeye.
Ni ya mwaka gani?
Si ni yeye.
Hii picha ni ya mwaka gani?
Hiyo picha ni ya mwaka gani? Nataka tujue.
Hii picha.
Tu picha Tu picha niliona sio hii.
For sure talking. For sure talking. For sure talking.
Sio hii.
Kadori.
Doli gani? Wewe mwenyewe ni doli.
Ah.
Mimi picha niliona sio hii.
Angalia vizuri wewe.
Niangalie mzuri kwani sina macho.
Ati kadoli.
Shika picha, shika. Now, nafikiri ulitumiwa wrong na natumia ulitumiwa wrong picture.
Si wrong picture.
Wow, Celine, Celine uko sure mtoto wako?
Ingekuwa wrong picture huyu angekata. Amekubali mtoto.
Celine uko sure?
Umekubali?
Ajua Hey.
Amekubali.
Amekubali mtoto ni wewe, picha ni yangu.
Mtoto ni
Mpe angalie, mpe time, mpe time.
Si ndio hii bado ijaenda mbali.
Patia mtoto tumalize hii maneno.
Si ndio hii?
Joshua, usiruke hii mambo na umeona.
Mimi siwezi
Ilitumiwa na anti yako.
Umeona pia.
Anaitwa Eunice.
Niliona ya mtoto mwenye Njoki.
Anamtumia do.
Sioni kama ni
Ni Basi amesema ni hiyo.
Hiyo ananipea doli.
Sio hiyo.
Amesema ni hiyo.
Hapana.
Hapa mnaruka mambo.
Hapa wewe mbona unamkubali?
Hapa naona unaendanisha na hawa.
Hata wewe umelipwa na huyu
Naona mnaendanisha na hawa.
Pia ni kama pia ni project.
Joshua ako na hawa.
Pia ni project.
Hata wewe umelipwa.
Project gani? Project gani? Nalipwa na nani? Hiyo nimesema evidence mlete, nimelipwa.
Shosho, nilikuambia kitu moja.
Umepewa.
Sikiza, sikiza.
Utaingia kwa mtego ambayo hautaweza.
Haya, sikiza. Hapa hivi kuna kitu moja nimepata na Celine. Celine, shika hii simu usikize. Celine, mbona unakubali huyu mtoto ni wako na si huyo? Ama unataka kumwambia enda achukue mtoto apigwe tu risasi bure. Ambiwe yeye ana transfer za watoto.
Nataka achukue huyo mtoto mwenye amemweka kwa picha aende naye, labda huyo sasa ni Njoki wake.
Wewe mwanaume.
Sasa tena naruka. Mtoto si mtoto, huyo si picha.
Ah, huyo nataka huyu uchukue huyo mwenye umewekewa.
Mimi nataka mtoto wangu mwenyewe.
Wewe uko sure? Haya, hebu pea huyu.
Hiyo ni picha. Na nilitumiwa na anti yako.
Shika hii mic. Shika hii mic. Ndio nikakuuliza vizuri. Imekuwa miaka ngapi? 12. Haujaona huyu mtoto. Si ni kweli? Ulimwacha akiwa kwa mimba, hujawahi muona. Haukuona, sikiza kwa haukuona sura, si ni kweli?
Lakini
Akuja.
Saa hii unakuja kusema mtoto ni wako, lakini tena hujamuona, umetumiwa picha ya uongo.
Nimekuambia kitu moja.
Hiyo picha najua uligharimikia, ulituma do.
Mi Joshua, unajua nini Joshua?
Hiyo picha nilitumiwa na anti yake.
Nataka hiyo picha, huyo mtoto ako hapo, aende naye, huyo ni Njoki wake. Mimi wangu nibaki na sasa.
Kuna madharau sana.
Kama anti yangu ndo anamtumia picha ya mtoto wangu, anti hata ako na picha ya mtoto wangu kweli?
Kuna madharau sana wewe mwanamke wewe.
Alitoa wapi picha ya mtoto wangu?
Mimi sijui, muulize.
Wewe ndo unafaa kumuuliza juu nyinyi ndo mlitumia na picha.
Na si umekubali hiyo picha ni yako? Ni ya mtoto.
Ehe, wewe shida yako. Wewe si ulikubali ni ya mtoto wako? Enda na hiyo, huyo ni mtoto wako.
Haya, mtoto ni wako na
Lakini umekubali picha ni ya mtoto wako.
Shida yako.
umepewa.
Umekubali na ukakubali.
Tunafaa tuite huyo anti ya Celine alitumatuma aje hiyo picha na aliona mtoto wapi? Juu huyu ajui mtoto. Ukiwa na tumbo, ukiwa na mimba, mtoto anaweza julikana.
Na hiyo picha ni ya mtoto mgani?
Sasa unajuana ni kiume ama ni msichana?
Unajua
Kuna maneno.
Ama huyu Esbon alikuwa na uhusiano na anti ya Celine.
Inaweza kuwa na kutumatuma tudo.
Hakuna uhusiano nilikuwa na Auntie Celine. Mimi hakuna mimi
Unasikia vile anasema?
Ama huyu mtoto ni wako na mama Celine.
Eh.
Ani anti ya Celine.
Auntie Celine ndiye anajua. Yeye ndiye alikuwa akinitumia picha kama hizo. Lakini niambia mtoto ako.
Mzee umeona hiyo picha?
Huyo mtoto hata ni mweusi.
Mtoto mzee
Huyo mtoto ni mweusi.
Eh,
wewe umeniambia ni wako saa hii.
Huyo mtoto hata ni mweusi.
Mzee umeona hiyo picha?
Bwana
Ah, ngoja mzee aongee.
Anafanana na wewe, mtoto wangu ni light skin.
Mzee umeona hiyo picha?
Picha nimeiona.
Eh. Huyo mtoto ni huyo mtoto ni wa nani?
Na vile mimi naonelea
Wacha mzee aongee.
Usiongee ujinga.
Hata mzae aongee, mzae ongea ukweli hapa.
Mzee ako na busara.
ile mimi kitu naonelea kina Celine, familia yake, baba yake, kuna mtego wanataka kuweka hii kijana yangu. Kuna kitu sio ni mtoto tu, kuna kitu wana target kutoka kwa kijana yangu. Najua kijana yangu ako na mali hata yeye pia. Na vile mimi naonelea hii habari ya story ya mtoto ya mtoto ya mtoto, kama amepata baba yake aende na yeye. Tuangalie kiini cha maneno, maanake nimefanya investigation. Wanaangalia tu mali ya kijana yangu ndio tu wanataka kuhijack, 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 kuhijack. Sio tena hali na mambo ya mtoto sana. Vile nimeonelea kuna ile kitu wanafuata sana sana wazazi wa Wisdom.
Wanajua baba mtoto.
Haya, ongoja mzee, wewe basi ukubali mtoto ni wako na hii kesi ishe.
Mimi sio wa mtoto, mtoto sio wangu.
Ni wako.
Mtoto nimesema baba yake amejitokeza, amesema ni yeye baba
Mtoto ni wako.
Haya.
mtoto. Ulitoa apatiwe mtoto.
Wakati tulipata Celine akicheat, tulipigia nani simu?
Nini?
Ile simu, ile namba tulipata ilikuwa kwa simu yake mwenye alikuwa akichiti na yeye.
Eh.
Nani tulipigia hiyo simu? Hiyo namba ilikuwa ya nani?
Ah, hiyo haikuwa yangu.
Na ulikuja kufanya nini huku?
Haikuwa yangu.
Ulikuja kufanya nini? Ulikuja kufanya nini huku?
Haikuwa yangu.
Ulikuja kufanya nini huku?
Haikuwa yangu.
Nani alichukua hiyo simu?
Na tena angekuwa ni sawa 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 sawa, ni mimi.
Tukipiga, nani alichukua simu?
Angechukua tu, ningechukua tu simu sababu namjua kama ni bibi ya kijana wangu. Sawa? Lakini kama kuna neno lingine imejitokeza tu kama baba mtoto sasa amejileta, si achukue mtoto.
Si ndio?
Yeah.
Unajua baba mtoto, shika baba mtoto. Unajua baba mtoto anajifunga vizuri sana.
Sijifungi.
Sikiza hapa.
Okay, nasikia.
Kitu ya kwanza achaona mtoto. Anasema huyu alitoka huko akiwa na mimba. Miezi ngapi? 3. Si ni kweli?
Kweli.
Si miezi 3 umesema?
Miezi 3. Si ni kweli hadi wewe unajua.
Na wewe uko sure.
Si ilikuwa miezi 3. Si ilikuwa miezi 3. Ilikuwa miezi 3.
Joshua.
Si ilikuwa miezi 3.
Joshua, this is not a laughing matter. Sijui kwa nini unacheka.
Si ilikuwa miezi 3. Si ni kweli?
Haya, tajana yeye sasa tukuulize wewe.
Yeah.
Unaona wanajaribu
Tunaona, haina shida, tunaona kitu inaendelea. Haya, umesema ilikuwa miezi ngapi?
Miezi 3.
3. Na sasa amekuelewa ni miezi 3.
Nakumbuka hiyo siku tukapima vizuri sana.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Tukapima hiyo.
Na wewe kupima ulienda usia ama ulipimia kwa nyumba?
Tulipima kwa nyumba tukiwa na yeye. Na unajua.
Haya, ilionyesha ni miezi 3 ama miezi 2?
Ilionyesha miezi 3.
Basi.
Haya, acha niulize mafans.
Wewe mtoto.
Ukipimanga mimba na pregnancy test inaonyeshanga ni miezi ngapi?
Haionyeshangi mimba.
Haya, sawa. Tulieni hapo. Wewe umesema ni miezi 3. Uliona ni miezi 3.
Eh, alikuwa na miezi 3. Najua.
Haya, suppose.
Pregnancy test.
Haya, shika hii, shika hii.
Ah, Joshua.
Angaja, angaja, nyamazeni, nyamazeni.
Ulitoka kwangu kama uko na mimba. Na wacha nikwambie.
Nyamaza
Na
Pregnancy test.
nani?
tukajua tukafanya tukajua kuna mimba miezi 3.
Inaonyeshanga
Sawa.
Ama
negative ama positive.
Haya, sawa.
positive, unajua?
Haionyeshangi ati mtoto ako na
Sawa, ukipima mimba. Unajua ushapitia process kama hizo. Ukipimanga mimba, si kuna pregnancy test, si ndio? Huwa inaletanga nini ngapi pale na hapa ngapi? Lines.
Inaletanga lines mbili.
Lines mbili inamaanisha nini?
Kuna positive na kuna negative.
Lines mbili zinamaanisha nini?
Unaweza kuwa uko na mimba, unaweza kuwa una mimba.
Haya, ukiwa na moja ni hauna, si ndio? Ukiwa na mbili ni uko na mimba, si ndio?
Uko nayo eh.
Najua pia hujui.
Sasa miezi inatoka wapi?
Shika hii. Hasa wewe unasema
Miezi mimi najua alikuwa na miezi 3.
tulia kwanza. Wewe umesema ukipima hiyo pregnancy test ileta miezi 3. Haya.
Ama ilikuwa line 3.
Alikuwa na mimba na alikuwa na mimba miezi 3, mimi najua alikuwa na mimba miezi 3.
Ama labda ilikuwa na line 3.
So sasa hii miezi 3 haukuona mtoto.
Ndugu yangu hawezi kosa kujua mimba ya miezi 3 na mimba ya miezi 2, unajua?
Oh, mimba ya miezi 3 kushuka chini hata huwezi jua. Acha nikwambie.
Ama unaona hii kunaona yako hii sasa ati mimba ya miezi 3 izionekana mtu ajue.
Haya, mimba ongoja. Haya. Huyu amenona, huyu alikuwa hivi akikuja.
Huyu. Hobe. Sasa hata ni kitu hungechukua hadi kwa barabara.
Shika hii mic sasa. Haya.
Mbona ukamchukua? Mbona ukamchukua?
Haya, shika hiyo mic, kaa hivyo ya mic.
Mbona akamchukua?
Haya, ndio swali langu tena, niko kwako bado. Tumesema hiyo mimba ilikuwa huyu, hata ukiwa na miezi 3 mimba ukionyesha mimba
Haiwezi jionyesha.
Mimba ya miezi 3 unatoka.
utokea.
Unajua.
Haya, director, mimba ya miezi 3 inaonekananga?
Kama mwanaume utajua. Mimba inaonekana ndugu yangu.
Haionekanangi. Haiwezi onekana. Na inalingana
Ona Joshua.
Unajuanga na changes za mwili.
na unaona haya.
Si ndio?
Unajuanga na changes za mwili.
Tumbo inaanza kuonekana.
Ndio unajua huyu mtu ameshiba kidogo, unaona tu.
Sawa?
Unajua?
Haya. Ukapotea kwa miezi ngapi? Ukapotea kwa miaka ngapi?
12.
12 ndugu yangu, 12. You don't know if this child alikufa. Sikiza kwanza, haujui mimba, unajua kitu cha uwe sabingi.
Joshua, kuna siku moja nimekuambia hapa.
Si ni ukweli? Boss kwanza, kitu cha saliwa huwezi sabia, si ndio?
Sitaki kujirudia maneno.
Unaweza pata imeenda miscarriage, si ni ukweli? So you don't know kama ni mimba nyingine alishika.
Na ndio ndugu yangu sitaki nijirudie maneno.
Ehe.
Kuna siku hiyo kitu uliniuliza nikakwambia kitu yenye ambayo nilifanya nikajua kama mtoto wako.
Ehe.
Nilikwambia niliingia wapi? Nikapata mtoto kupitia kwa aunti yake na akaniambia, akanielezea ukweli.
Kwa songa nyuma.
Sasa sitaki kurudia rudia mama. Hii mambo nimeshakwambia already.
Unajua kitu ya kwanza
Alinihakikishia na nikajua ukweli mtoto ni
anti yake atakuja hapa. Anti yake atakuja hapa.
tumeshakuwa na yeye na akajieleza.
Haina shida, nataka kuja hapa. Leo lazima tuwafunge. Maana lazima tujue kama you are the project of the mzee, you
Hakuna project hapa.
No.
and this one.
He, project
Ah ah.
Huyu anafaa kuenda jela Joshua.
gani? Project gani?
No.
Mzee anafaa kuenda jela.
Project gani?
Mzee haendi nini?
Huyu amekubali hata kwenda jela Sababu mzee ashamlipa.
Na sasa mimi wananifuata fuata juu ya nini?
Ndugu yangu, wewe unaweza lipa uende jela?
Eh.
Ulipwe. Ufaidike na nini? Wewe unajua maisha iko jela.
Mimi sina hiyo mahali
Aingie jela.
Maisha iko jela.
ya kutupa tupa ovyo ovyo.
Wewe unajua maisha iko jela.
Eh, ati nikoboe watu.
Jela.
Ah ah, kama amesema mtoto ni
Haya,
Niende jela mzee.
wake na baba mtoto.
Ni message gani umepata asubuhi?
Sasa tueleze.
Ni message gani umepata asubuhi?
Message nilipata usiku ile ya kunitishia, nilikushakwambia.
Ilisema nini? Ilisema nini?
Niachane na mambo ya mtoto ama niangamie.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hiyo anaweza kuwa ametuma ni kama huyu mzee.
Director, kati hiyo video, director, kati hiyo video.
Yaani, Mtoto apewe baba yake aende tumalize hiyo.
Kati hiyo video, director. Tukiongojea wenye nafika. Wakuje Kumechemuka, kumechemuka.
Tumalize hiyo chapter. Tumalize hiyo chapter ya mtoto kila saa.
Kuchemuke, kuchemuke.
Wewe hakuna kitu unaangalia mbele, mali yako ndio inakondolewa tu macho hivi.
Na huyu ulitoa wapi?
Mimi simjui.
Huyu anasema mtoto ni wake.
Mimi simjui.
Ulitoa wapi na mtoto ni wako?
Mimi simjui.
Director, kati hiyo video.
Wewe.